Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Uqsimu, na ninaiapia, binafsi lawama, nafsi inayojilaumu. Kaiapia siku ya Kiyama na akaiapia nafsi inayojilaumu. Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, hivi anadhania mwanadamu siwezi kuikusanya tena mifupa yake ikishasambaratika kwenye udongo? Ndo fikra yake hiyo, hapatikani tena. Bala, kwa nini asipatikane? Kwa nini asirudishwe? Qadirina, sisi tunao uwezo, ala an nusawiya banana, wa kuziseti sawasawa alama zake za vidole, sio kurejesha mifupa vitu vikubwa vikubwa, hiyo rahisi. Tunaweza hata kuziseti tena sawa sawa kama zilivyokuwa alama zake za vidoleni. Bal, lakini mwanadamu anapinga, anasema hakuna kiama, anataka awe huru asijitishe. Bal yuridu linsanu, lakini anataka mwanadamu liyafjura amamahu, afanye fujur, maovu yaliyopo mbele yake. Kuna mambo yanayopendeza pendeza yenye mvuto mvuto yaliyowaathiri watu wengi. Akikubali kuwa kuna kiama, atakuwa anaishi maisha ya kujitisha jitisha, hichi hakifai, hii dhambi hivi. Sasa ile kukataa, hakuna chochote bwana, haiwezekani, mtu keshaoza atapatikana vipi? Anajitengenezea mazingira anavyojidanganya mwenyewe, awe huru, nafsi yake iwe huru, asipokee vitisho vitisho, afanye kila analotaka kufanya liliyopo mbele yake. Ndo sababu kwa nini watu wanakataa maisha ya akhira, wanakataa hakuna tena huko maisha baada ya haya, maisha ndo haya haya. Kwa hiyo tuchukue kabisa nafasi yetu ya duniani, mwisho wa haya ni kifo, ukeshakufa basi yameisha. Hiyo ni ujanja, janja ya nyani. Bal yuridu linsanu, lakini kwa kukanusha habari za mambo yajayo ya kiyama, hisabu, malipo, pepo na moto, mwanadamu anakusudia liyafjura amamahu, awe huru, hana kitisho, afanye fujuri zilizopo mbele yake, avagae dunia kadiri anavyotaka, na nafsi yake isiwe ina vitisho vitisho, astarehe. Haya, starehe. Yasalu, ati mwanadamu huuliza, huhoji, ayana yaumul qiyama, hicho kiyama kiko lini bwana? Hii swala lishatajwa siku nyingi, miaka mingi, mbona hakijafika mpaka leo? Hakipo. Na anawaambia na wenzie, hakipo bwana, hakuna. Mbona babu zetu hawajarudi? Kwani waambia watarudi waje wakukute wewe hapa? Hapana hicho kitu, na wewe uondoke na wengine wanaokuja waondoke, ndo kitakuja. Lakini mwanadamu kwa jeuri kabisa, yasalu, anauliza, ayana yaumul qiyama, hicho kiyama kiko lini? Wapi itatokea hicho kitu? Bismillahir Rahmanir Rahim. Tulipita hizi aya lakini nazirudia tena haraka haraka. La uqsimu biyaumil qiyama, ninaiapia siku ya kiyama. Maana yake uqsimu biyaumil qiyama, kama hiyo lamu haipo ni msisitizo hiyo lamu. Uqsimu biyaumil qiyama, ninaiapia siku ya kiyama. Yaumul hisabi wal jazai, siku ya hisabu na malipo. Unachotenda leo ni rasilimali yako, amali yako. Kuna siku utakuja kulipwa, itapigwa thamani, alafu iangaliwa anastahiki kulipwa kiasi gani, unakuja kulipwa. Wala uqsimu bin nafsi lawama, na ninaiapia nafsi inayojilaumu. Yani wa uqsimu bin nafsi almu'minati attaqiyati, na ninaiapia nafsi ya mtu mu'min mcha Mungu, ninaiapia nafsi yenye imani na ucha Mungu. Allati, nafsi ambayo talumu sahibuha, huwa inamlaumu mwenyewe mwenye hiyo nafsi, ala tarki taati, inamlaumu kwa kuacha kumtii Allah. Yani anafanya uzembe wake, Kenda kwenye michezo mpaka swala imempita. Gemu ikishamaliza, kama kuna athari ya uchamungu moyoni au imani, mtu inakuwa inamsuta. Wewe ndio umekwenda kukaa kwenye mpira ukadharau sala. Sasa nafsi huwa inamsuta mwenyewe mwenye nafsi kwa kuacha kutenda jambo la kumtii Allah. Kafanya, halafu mwenyewe akajisikia nimeteleza, lakini kweli mimi ndo ninastahiki kufanya jambo kama lile. Nafsi kama hiyo Allah anaiapia. Uqsimu bin nafsi almu'minati taqiya, ninaiapia nafsi yenye imani na uchamungu, allati talumu sahibuha, nafsi ambayo huwa inamlaumu mwenyewe mwenye hiyo nafsi, ala tarki taati, kwa kuacha utiifu, wa fi'li almubiqati, au kufanya yasiyotakiwa, makosa yenye kuangamiza. Unafanya jambo lako alafu unajuta, nafsi inakulaumu. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, la, hiyo lamu iliyoanza mwanzo, la uqsimu, hiyo la litaakidi alqasami, ipo kwa ajili ya kuweka uzito kwenye kiapo. Waqad ishtuhira fi kalami alarabi ziyadatu la, ni jambo maarufu mashuhuri kwenye maneno ya Waarabu kuzidisha la kabla alqasam, kabla ya kiapo. Ni jambo mashuhuri lililozoeleka, na kwa sababu Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu haikubadilisha kitu, imekuja kwa zile zile dasturi za Waarabu wanavyoitumia lugha yao. Litaakidi alkalami, inakuja hiyo lam kabla ya kiapo kutia mkazo kwenye maneno. Kaannahu min alwaduhi waljalai, kama kwamba kutiwa hii la ule uwazi wake na udhihirishaji wake, bihaithu la yahtaju ila qasamin, pamesemwa maneno hata hayahitaji kuwapwa, lakini ndo panaapwa tu. Kama mtu kwenye Kiswahili sasa sisemi, lakini ndo ushasema. Umefahamiana kwamba sihitaji hata kusema, lakini tu ndo ninasema tu. Wa jawabu alqasami mahdhufun, jawabu ya hichi kiapo, viapo viwili kaapa Allah, mara nyingi huapa alafu akasema alichokiapia. Hapa jawabu ya kilichoapiwa haipo kimaandishi, lakini jawabu yake kwa makadirio anakusudia Allah kwa viapo hivyo kusisitiza jambo. Anasema la tubathunna wala tuhasabunna, wallahi mtafufuliwa na mtahesabiwa. Nyie mnapinga, lakini wallahi hili jambo lipo. Kinachotufanya tuseme hii ndo jawabu inayokadiriwa, dalla alaihi qauluhu, inaashiria hivyo kauli yake Allah iliyokuja baadaye, ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, hivi mwanadamu anadhania hatuwezi tena kuikusanya mifupa yake ikishaoza ardhini? Kwa hiyo ndo anaambiwa kwa kiapo, itarudishwa mifupa yake, atarudishwa mwenyewe, atahesabiwa kwa matendo yake na alipwe. Ndo viapo maana yake. Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhamahu, hivi mwanadamu anadhania hatuwezi kuikusanya tena mifupa yake akeshaoza kaburini. Aqsama taala biyaumi alqiyama, Allah ameiapia siku ya Kiyama, li'idhamihi wa haulihi, kwa sababu ya ukubwa wa jambo hilo na jinsi linavyotisha, ni jambo la kutisha. Wa aqsama bin nafsi allati talumu sahibuha, na akaiapia nafsi ambayo inamlaumu mwenyewe, ala taksiri fi jambillahi, kwa kufanya mapungufu kwenye upande wa taa ya kumtii Allah. Nafsi inamsuta mwenyewe mwenye hiyo nafsi anapozembea upande wa taa kwa Mola wake. Watastaghfiru watanibu maa taatiha, nafsi hii ikishamsuta mwenyewe basi inamfosi kustaghfiru, aombe msamaha, halafu aache huo uzembe anaofanya, aelekee katika taa ya kumtii Allah, wa ihsaniha, na afanye vizuri katika amali zake. Qala al-Hasan al-Basri, mwanachuoni Hasan al-Basri amesema, hiya nafsul mu'min, nafsul lawama ni nafsi ya mu'min. Maana mu'min naye hujikwaa, huteleza, akafanya makosa ya ajabu ajabu.
Kwa hiyo hii ni nafsi ya mu'min. Innal mu'mina, hakika ya mu'mini, ma tarahu illa yalumu nafsahu, wakati wote muumini utamuona ni mwenye kuilaumu nafsi yake tu, au nafsi inamlaumu muumini mwenyewe. Ndo hivyo, nafsi ndo huyo huyo mtu mwenyewe maana. Kwa hiyo nafsi huwa inamlaumu mtu, kumwambia au kusema mtu mwenyewe, ma aradtu bikalami, jamani, nimeropoka pale maneno, ndo nimefanya nini mie, nimekusudia nini kwa maneno yale niliyoyasema. Wa madha aradtu biamali, au katenda kitendo chake alichokitenda, alafu anajuta, anajiuliza, sasa kutenda vile ndo nimekusudia nini? Ma aradtu, madha aradtu, nimekusudia nini biamali, kwa kitendo kile. Wa innal kafira, lakini hakika ya mtu kafiri, yamdhi wala yuhasibu nafsahu wala yuatibuha, anaendelea na mambo yake magumu magumu, mazito mazito, wala haihisabu nafsi yake kwamba nitaingia matatizoni, niko hatarini, au akaigomba nafsi yake. Mtu kafiri hana hivyo, ana feel free kufanya kila ambacho kinawezekana. Kafiri. Muumini anajua mimi ni makhluq, mambo mengine ni dhambi, kudhulumu si jambo jema, anajilaumu. Lakini kafiri hajilaumu. Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhamahu, anadhani mwanadamu kuwa siwezi kuikusanya tena mifupa yake. Alistifhamu litaubihi wa taqria, swali sio unatakiwa ujibu. Swali hili ni la kubeza kitendo wanachofanya makafiri, wa taqria, na kutaka kuwagomba warejee, waachane na hiyo tabia. Yani maana yake ayadhunnu hadha linsanu lkafir, hivi huyu mwanadamu kafiri anadhania, almukadhibu lilbathi wannushuri, mwanadamu anayekadhibisha kuwa hakuna kufufuliwa watu na kukusanywa pamoja, anadhania mwanadamu kama huyo, allan naqdira ala jam'i idhamahu ba'da tafarruqiha, anadhania hatuna uwezo tena wa kuikusanya ile mifupa yake baada ya kushaku katika katika na kusambaratika katika udongo. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, nazalat hadhihi alayatu fi Adi ibn Rabi'a, aya hii ilishuka kumhusu kafiri mmoja pale Maka, anaitwa Adi ibn Rabi'a. Jaa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ya Muhammad, akamwambia ewe Muhammad, hadithni an yaumi alqiyama, hebu nisimlie siku ya Kiyama. Mtume akaona labda huyu jamaa akaja anataka kweli elimu. Mtume akaacha yake akamsimulia habari ya Kiyama. Kauliza, hadithni anil qiyamati, nisimulie kiyama. Mata yakunu, kitakuja lini? Wa kaifa amruhu, kesi yake ikoje? Kiyama kiko vipi na vipi? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaacha yake akamjulisha vya kutosha habari ya kiyama. Faqala, alafu baada ya kujulishwa akasema, lau ayantu dhalika alyawm, hata kama hiyo siku nitaishuhudia kwa macho yangu, lam usaddiquka ya Muhammad, mimi sikusadiki we Muhammad, hata hicho kiyama kije nione kwa macho yangu, mimi sikusadiki we Muhammad, wala muuminu bika, wala sikuamini. Usitegemee kuwa mimi nitasilimu, kwamba hapo ndo unanipa lesson, unanipa darsa na hivi, tegemea mimi utanichukua. Ah, wapi bwana. Kaifa yajmau Allahu al'idham, hoja yake akajenga, unaambie mimi nitarudi nihesabiwe kwa niliyofanya. Allah ana uwezo gani wa kuikusanya tena mifupa? Fanazalat hadhihi alayatu, ndo ikateremka aya hii, ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, hivi mwanadamu anadhania siwezi kuikusanya tena mifupa yake? Qala taala raddan alayhi, Allah akasema kumradi, kumjibu huyo bwana, bala, kwa nini nishindwe? Kwa nini nisiweze? Qadirina ala an nusawiya banana, sisi tuna uwezo mpaka wa kuziweka sawa alama za ncha za vidole vyake. Yani bala, kwa nini nishindwe? Najmauha, tutaikusanya mifupa. Wa nahnu qadiruna, na sisi tunao uwezo ala an nuida atrafa asabihi, tuna uwezo wa kurejesha tena fingerprint zake, alama zake zilizoko kwenye ncha za vidole vyake. Allati, hizi ni alama ambazo hiya asgharu a'dha'ihi, ndivyo vitu vidogo vidogo mno katika viungo vyake. Hivyo vikubwa ni rahisi kuvirejesha, hivyo unavyoviona vigumu zaidi kuiseti hii printing ije kama ilivyokuwa, Allah anasema hiyo kazi nyepesi, na irejesha hivyo hivyo. Ni kitu kidogo sana katika mwili wa binadamu fingerprints. Wa adaqiha ajzaan, na ni viungo vilivyokuwa sensitive sana, vya siri, viduchu viduchu. Wa altafiha, alafu ni vitu ambavyo si rahisi maana yake kwa akili ya mtu kuvizingatia. Hii useme hii uiweke hii printing wewe kwa mkono wako, si rahisi. Ni vitu vidogo vidogo, lakini Allah anasema ana uwezo wa kuvirejesha. Fakaifa bikibari al-izam, kama vidogo vidogo tunaweza kuviseti hivyo hivyo, hivi viungo vikubwa vikubwa vitatushinda vipi? Si kazi tu ya kupachika hizi joints hivi na hivi ukaziseti tena, skeleton imekuja, alafu nyama yake ukaipachikia juu, ngozi nini, anakuja yule yule. Ni kazi rahisi sana, tunamrejesha mwanadamu kama alivyokuwa. Wa innama dhakara taala albanana, na si vinginevyo Allah ametaja hizo banan, ncha za vidole na alama zake. Wa hiya ruusul asabi, banan ni ncha za vidole. Lima fiha min gharabati alwad'i, humo mna vitu vya kimaajabu vimewekwa, vitu vya vigeni vya maajabu vimewekwa. Wa diqati sani, alafu vimefanywa vitu vyepesi vidogo vidogo sana, vimefanywa kiufundi kabisa. Lianna alkhututa, kwa sababu hiyo mistari hiyo, hizo printing zilizomo kwenye ngozi ya ncha za vidole, watajawifi grooves, pamoja na zile migongo yake adaqiqa, ambayo ni midogo sana kuangalia, allati fi atrafi asabi'i insani, ambayo imo kwenye ncha za vidole vya binadamu. La tumathiluha khututun ukhra, kila binadamu ana zake, hazifanani na printing za binadamu mwingine. Maajabu ya Allah, tuko mabilioni kama si matrilioni kama si maspilitoni ya watu, lakini watu wote alioumba Allah kawatofautishia hizi, kila mtu ana zake, kila anayezaliwa ana zake, hazifanani na za mwingine. Fi asabi shakhsin akhar, hazifanani printings hizo na nyingine zilizoko kwenye vidole vya mtu mwingine. Ala wajhi al-ardi, katika ardhi nzima hii, tangu hao wa mwanzo wakiamshwa mpaka wa mwisho watakaomaliza, hazifanani hizo printings, kila mmoja ana zake. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yaatamiduna ala basamati al-asabi fi tahqiqi shakhsiyati al-insan, kwa sababu hizi hazifanani, ndo maana dunia sasa hivi inategemea sana kumhakiki mtu huyu ni fulani kwa kutumia hizo alama zake za vidole, kwa sababu hizo ni zake peke yake, hazifanani na za mwingine. Fi hadhihi al-asri, kwenye zama zetu hizi tulizonazo, fingerprints zinatumika sana kwenye zama zetu hizi, kwa sababu watu wanajua hizi hazifanani, kila mtu ana zake. Bal yuridu linsanu liyafjura amamahu, lakini binadamu jeuri yote hii ya kupinga kufufuliwa, anataka asijitishe, awe huru kufanya maovu yaliyopo katika jamii yake, yaliyopo mbele yake. Bal yuridu linsanu bihadha linkari, mwanadamu anakusudia kwa huku kukataa au kukanusha kwake kufufuliwa, an yastamira ala alfujuri, aendelee na maovu yake, asikatishiwe raha zake. Wayakdimu ala shahawati wal atham, asonge mbele kufanya mambo ya kukidhi matamanio yake na matendo ya dhambi. Duna wizain min khuluqin au dini, pasi na kujitisha, asiwe na kujitisha, min khuluqin au dini, katika tabia, mwenendo wake wa maisha, au kwenye masala ya dini.
Anaambia hii haramu, hii halali, hili linapendeza, hili halipendezi. Hataki yeye kuzongwa, kujisikia kabanwa, anaelekezwa. Anataka awe huru kufanya kila anachotaka. Wayantaliku kalhayawani laisa lahu hamun illa nili shahawatihi albahimia, anataka awe huru, aachwe kama mnyama, hana jengine lililo muhimu kwake zaidi ya kukidhi matamanio yake ya kinyama tu, ale ashibe alafu astarehe. Ndo kafiri anavyokuwa. Walidhalika, na kwa sababu anataka awe huru afanye kila analotaka, yunkiru alqiyama wa yukadhibu biha, anakanusha habari ya kiyama na anaikadhibisha kabisa, anasema hicho kitu hakuna. Yasalu ayyana yaumul qiyama, anauliza, anahoji hicho kiyama kiko lini? Kiyama kiko lini? Yasalu hadha alkafiru alfajir, huyu kafiri muovu anauliza ala sabili listihzai wa takdhibi, kwa njia ya istihzai na kukadhibisha. Anauliza mata yakunu hadha alyawm yaumul qiyama, hii siku mnayosema ya kiyama iko lini? Itakuja lini? Kwa hiyo kwa leo inshallah tuweke hapo aya sita hizo, tutakuja kuendelea kwenye aya saba darsa ijayo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.